So guys, huyu ni Akothee. Akothee, she is in critical condition after kuambia watu akikufa hakuna kukula kwake. Hapa Akothee ako hospitali na as you can see guys, Akothee ako kwa wheelchair na analia na anaomba Wakenya wamuombee uponyaji wa haraka. Na before we go far, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya anasema nini. We, inauma haki. Hey. Aya, Akothee, rudi tu kwa Mungu. Unalia na nisha inafanya kazi yawa. Aki najua hata soma hii, but those that believe prayers can work. Acha tuamke usiku wa manane tuitishe uponyaji. Kwani ni mgonjwa wapi after kuonyesha watu mavi yake? Guys, my advice, ukiwa tu in good health, you do your things normally please. Usiende kujipima magonjwa osi. Bro, zile magonjwa mutaambiwa uko nazo, ni stress utakuwa hata si hizo magonjwa. Wacha stress mama. Mimi nilipata clot nikiwa na mimba ya 3 months, now 7 months down the line, mimi sitaki stress hata kidogo. I dreamt about you like a year ago. I didn't know how to share and how you'd react to it. My prayers, Mungu ni mmoja tu. Pea tu maisha yako Jesus sahi, Madam Boss. Hata wewe umeona dunia ni vanity. Tumuombee tukiombea Uhuru pia. Huwezi kufa mama, lazima upone in Jesus name. Be healed Akothee. Quick recovery Akothee. Nowadays nothing is good than to give your life to Jesus. I always only keen to my spiritual life because I don't want to hear that I can lose heaven. Wamama hatukufi mapema, tuache watoto wetu. Be healed in Jesus name. May God heal. Nikikumbuka nimewahi sukumwa na hiyo wheelchair, utapona mama. Utapona mama. Pole kwa maumivu yote unayopitia. Mungu mwenye huruma haki akuponye, utakuwa sawa. Akothee, be strong dear. I know how you are feeling. I also passed through a lot, but I remember, I pray. May God heal you. God, for the sake of hearts she helped and touches them, please. I speak healthy and healing in Jesus' mighty name. Yesu akuponye na akulinde. Quick recovery, Madam Boss. Sorry, my sister. May God restore your health. Sickness is not your portion. Utapona mami, Mungu yuko na wewe dear. Mungu akuponye dada. Tunataka kila roho ya magonjwa ishindwe kwa jina kuu la Yesu Kristo. Aha. Huyu anasema nini? Ala. Huyu anasema, mbona inakataa kunini? Huyu anasema, this is not the Akothee I know. The Akothee I always dreamed to have met. I'm serious, I've dreamed about meeting this strong woman, giving me some tips on how to become a successful woman. Just like her, stand strong, Jamba, all shall be well, just believe. May God heal you, mama. Pokea uponyaji, speed recovery. Be healed in Jesus name. Kila mtu ambaye anahitaji uponyaji apone katika jina la Yesu. Do everything, but don't you dare leave us. Mark 11:24. We ask for good health and long life for you and to believe that you've received it and it is yours. Eh? Quick recovery Akothee. Utapona, amini tu Akothee. Mungu jibu maombi na umponye Akothee haraka. I pray Akothee to receive healing in Jesus name. Utapona. For the sake of the smiles you have put on people's lives, may God heal you, mama. All will be well, mama. Utapona, zero pressure. I had a dream about Akothee, went to her page, commented, but she never replied. But I prayed for her that day. Haikuwa dream poa, but Mungu yupo na wewe.
It shall be well in Jesus' name. Mungu akuponye. Get well soon, Madam CEO. May the Lord sustain you and give you more years of great health. May God's hands be upon you, Akothee. She is at her lowest healing. She is at her lowest, healing is your portion. Na Nuru Okanga anasema aje? Afute kukushoa kweli ukampeleka kotini. Ai? It shall be well, mama. All will be well. You will be fine, mama. We are praying for you. Alafu Nyako anamcheka haki, sio poa. Mungu akuponye dada, tunataka kila roho ya magonjwa ishindwe katika jina la Yesu. Sisi Mungu atulinde jamani, tuna watoto. Mungu akuponye Akothee. Healing is your portion in Jesus' name. You will live to testify the goodness of the Lord in the land of the living. Kwa mapingo yake tumepata uponyaji, maana yote alimaliza pale msalabani. Amina. Be healed, mama. Dear God, please heal Akothee. Healing is your portion, sweetheart. I can see here is improvement. Glory to God. Heavenly Father, lay your healing hands upon her and heal her in Jesus' name we trust. Quick recovery. Mom, please don't cry. We love you. Remember, God loved you so much. In the name of Jesus, be healed. Madam Akothee, healing. Be healed in Jesus' name, my dear sister. Feel loved. Well, I'm sorry. God, remember the souls Akothee has touched and heal her in Jesus' name. God, please heal her. Grant Akothee good health like never before. I pray heavens to release a healing portion unto you, my inspire. Mungu wangu, nimekutuma kwa huyu umponye haraka, ni wewe tu ndio tunakuamini. Sorry ma'am, utapona kwa imani. Quick recovery, Madam Boss. May Almighty God heal you, Akothee. May you receive healing, Akothee. God is with you. Akothee, you are healed in Jesus' name. Be healed, Akothee. I admire your strength, your compassion, and your confidence. Please keep fighting. Keep living. Dear God, please heal Akothee and all the sick. All shall be well with you, Minoyo. May you get healed in Jesus' name. Guys, mbona sioni mashavu yake? Blood of Jesus, cover Akothee and heal. Pokea uponyaji. May you receive health in Jesus' name. Aki sometimes nikiona vile matajiri wanatesa wasichana wa kazi na kuwaona kama vitu duni, hata chakula ni shida, huwa na shangaa everything is vanity. Nimenunua carry bag tayari ya kubeba food. Quick recovery to you, Akothee, for the sake of your kids and your family. Heal mama. Upone Akothee, your humility shall be remembered by God and Kenyans. We can't afford to lose you. Oh no, fight harder. Omosh destroyed Akothee in one way or other, because since then her health hasn't been good. What happened to Akothee? Alikuwa tu okay. So guys, allow me to end this reading of comments here, and let me know what you think about it at the comments. Kindly remember to wish Akothee a quick recovery.